Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Kuna vipindi vya nyuma vimepita huko. Kwa mfano, umuhimu wa sala ya Baba Yetu, siri ya namba 666 na asili yake na maana yake. Lakini kuna mambo mengi yameelezewa pamoja na siri na maana ya Utatu Mtakatifu. Hayo ni baadhi tu, lakini kuna mambo mengi nimeyapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo chuo chochote cha kidini, bali Mungu amejidhihirisha katika uwezo wa Roho Mtakatifu na kunifahamisha. Nami sikupenda hiki kipawa alichonipa, talanta, nizike chini nikafanane na yule mwana mpumbavu aliyeizika na kuichimbia chini talanta ile moja, lakini bali wale wawili waliizalisha na kuongezeka. Nami nipo natenda haya kwa ufalme wa Mungu, kuujenga na kutoa shuhuda hizi. Naomba nifuatilie. Leo tutazungumzia vita vyetu baina ya Ibilisi na wana wa Mungu vinapigwaje siku hizi. Zamani vita vya wana wa Mungu na Ibilisi vilipigwa kwa damu na nyama. Vilipigwa kwa damu na nyama kwa namna, ukisoma Biblia kama zamani za kale, watumishi wa Mungu waliuliwa kwa damu na nyama kabisa live. Kwa mfano Stefano alipigwa mawe akafa kabisa, na jiona hivi Matendo 7 mstari wa 59. Lakini bado Yohana alikatwa kichwa, ilikuwa vita vya damu na nyama. Mathayo 14 mstari wa 10 inaeleza wazi. Lakini hata Yesu Kristo alisulubiwa akapigwa nyundo, misumari kapita kwenye mikono. Ilikuwa vita vya damu na nyama. Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wa 38 inaeleza wazi. Lakini manabii wengi wa Mungu waliuliwa kinyama, msumeno walikatwa. Kwa mfano Isaya, japo haipo kwenye Biblia, lakini shuhuda zimebaki kwenye vitabu mbalimbali, walikatwa msumeno. Yohana aliingizwa kwenye pipa la mafuta, lakini Mungu alimuokoa akaenda kumpa mafunuo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waebrania 11 mstari wa 36 hadi 37 inaeleza wazi, ukisoma pale watumishi wa Mungu waliuliwa kwa damu na nyama. Unaona, baada ya hayo shetani aliona hakuna kinachofanyika, maana aliwaua watumishi wa Mungu, injili ya Yesu ikapanda kwa kasi. Alipowaua watumishi wa Mungu, injili ya Mungu ikapanda, ikawa shuhuda kubwa. Maana alipowaua watu walikuja kushangaa unyama alioufanya, na badala yake unyama uliofanyika, badala ya kuonekana kwamba watu waogope, ndo wakaongezeka zaidi, mpaka injili ikanifikia mimi ninayeongea hapa. Sasa baada ya hapo mafunuo yalifunuliwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake Paulo.
Paulo akafunua kwamba sasa vita vyetu si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, na silaha akazitoa. Vita vile alivitaja katika ulimwengu wa roho, manake hatupigani tena sasa hivi kwa nguvu za ngumi, vifaru na nini, bali ni katika ulimwengu wa roho. Na akataja silaha nyingi sana zipo, tutaenda kuzisoma kama ifuatavyo. Baadaye tutachambua moja baada ya moja. Unaona, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13 na 17 hadi 18. Lakini ukisoma sura yote itakupa mwanga kwa msaada wako utakapopata Biblia. Kaa nyumbani, tulia, soma, tafakari maneno hayo, ujue silaha za Mungu. Inasema Waefeso hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, unaona, bali ni juu ya farume na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, umeona, juu ya majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunapigana sasa hivi kwa ulimwengu wa roho, roho, roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Maana yake simama katika neno, kushindana, roho, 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 vita vya roho. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa roho ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndo linapigana sasa hivi na roho ikiwa inatembea, kwa sababu neno na roho viko kitu kimoja, na Baba akiwa pamoja pale. Maana yake neno, Roho Mtakatifu pamoja na Baba, vyote viko pamoja, ndo tunapigana kwa nguvu hiyo. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote bila kubagua. Ndiyo vita tunayocheza nayo sasa hivi, siyo kama hiyo. Baada ya shetani kukiona kifungu hichi, kwa sababu na yeye huwa anatumia kifungu, na ukitaka kujua, angalia Yesu wakati anamjaribu, alimjaribu kwa vifungu. Hakuja na maneno matupu, alitumia Biblia kwa kuipindisha, akashindwa kwa sababu yule aliyekuwa anaongea naye ndiye aliyekuwa neno, ndiye aliyekuwa neno na ndiye aliyekuwa Mungu mwenyewe. Shetani baada ya kuona kwamba sasa ninawaua watu, lakini badala ya kuogopa ndo wanajaa kwa wingi na injili inazidi kujaa, akasema hapana, nabadilisha mbinu, maana neno linasema vita vyetu si kwa damu na nyama. Akaona hapana, damu na nyama haisaidii kitu, naye akaanza kuua roho, akaanza kuua roho. Shetani alianza kuua roho baada ya kuona sasa vita hivi si kwa damu na nyama, nitachemka, nitachemka, kwa sababu ninapowaua watumishi wa Mungu wanazidi kuongezeka kwa kasi isiyotarajiwa. Akaanza kuwaje roho, akaanza kuua kwa kuleta vitu vingi mbalimbali vinavyowafanya watu wawe bize kumtafuta Mungu. Unajua, kanisa la kweli sasa hivi ni Biblia takatifu. Unaweza usinielewe. Kanisa la kweli sasa hivi ni Biblia takatifu, sio msikitini, sio majengo tunakoenda kuabudia, kwa sababu sasa hivi watu wameingia, wengine watafuta pesa, hawafundishi roho na kweli. Lakini Biblia kama atakufundisha Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, utaielewa, haijalishi uko nyumbani, uko ofisini, uko sehemu yoyote, uko shambani. Lile ndiyo hema la kukutania na Mungu. Sasa hivi katika ulimwengu wa sasa tuliopo, katika ulimwengu wa Agano Jipya, Biblia takatifu yenye vitabu 66 ndiyo kanisa halali na ni hema la kukutania na Mungu live bila chenga, maana neno la Mungu ni Mungu. Shetani alianza kuua, akaingiza michezo mbalimbali kama michezo ya ngono, mipira, tamthilia mbalimbali za kutisha zina maana, michezo ya katuni. Anaua roho, anaua roho. Leo unaweza usinielewe, angalia sasa hivi vijana wetu ndo wanaouliwa sana. Watoto wengi leo ukitaka wakuelewe, weka michezo ya katuni kwenye TV.
kwenye vitu vyetu vya vyombo mbalimbali, utaona jinsi wanavyoingia kwa shauku na kasi. Lakini kwenye hiyo michezo ya katuni kuna siri nyuma, kuna ushoga, kuna sanamu. Kama tunavyojua leo, sanamu huyu ninayeanza na kauli ya kumpinga ndiyo anaolewa na wanadamu. Dunia iko mbali sana. Watu wamefikia mahala wanaolewa na sanamu, anaoa sanamu na anatumia umeme, wanaweka kwenye switch pale, mtu anafanya zinaa na sanamu. Robot huyo ambaye nasema tumpinge ni ibilisi, amejigeuza kwa kava nyingine. Usipokijua hiki utakijua tu, maana haya mambo yako wazi. Mungu kayaweka wazi bila kificho. Wewe ukiamua kwenda huko nenda, lakini ukitaka kwenda kwa Mungu mkono wa kulia nenda. Ukweli na uwazi, mema na mabaya, mema na mabaya, mema na mabaya, njia ya uzima, njia ya mauti, njia ya uzima, njia ya uzima, njia ya mauti. Chagua wewe, unataka kwenda njia ya uzima au njia ya mauti. Unaona, baada ya hapo ya kuingiza mambo hayo, kuna vitu vingi sana ambavyo vimesababisha kuua roho. Lakini neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu liko wazi, halina vificho kabisa, limeweka wazi. Mithali 4 mstari wa 23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kuna watu wanalinda ng'ombe, wanalinda nyumba, wanalinda pesa, wanalinda vitu vingi vya dunia hii, lakini Mungu anasema kutumia watumishi wake kama kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 inasema, linda moyo wako wote kwa nguvu zako zote kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu moyo ndio umebeba chemichemi ya uzima wa maisha haya na ulimwengu ujao. Ili upate kuurithi ufalme wa Mungu, hautaurithi kwa sababu ya kuwa na mali nyingi, hautaurithi kwa sababu ya kuwa na pesa nyingi, hautaurithi kwa sababu ya kuwa na magari mengi, hautaurithi kwa sababu ya kuwa na nyumba nyingi, hautaurithi kwa sababu ya kuwa na mashamba hekari na hekari. Utaurithi kwa sababu ya kulinda moyo wako usiingiliwe na ibilisi akauua. Maana sasa hivi vita vyetu si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Na kupambana, tumeshapewa silaha zetu, ni neno la Mungu, maombi na kuwaombea watu wengine, na kuomba tuyashike haya, tuyatumie, tupende neno la Mungu tupate kushinda vita vya ibilisi na shetani, ibilisi na mwovu, ibilisi shetani. Kama neno la Mungu linavyosema, tulinde moyo kwa gharama zozote, kama neno la Mungu linavyosema. Mengi sina kuhusu vita vyetu tunavyopigana na ibilisi shetani sasa hivi, ndivyo hivyo. Maana yake tunatakiwa tulinde vyote, tulinde vyote katika nguvu zote. Tunavyolinda vyote ni moyo wetu, tuulinde kwa gharama yoyote. Mengi sina, tumsifu Yesu Kristo. Tuombe nguvu ya Mungu itende katika mioyo yetu. Zaidi ya yote tupate ufunuo wa kuweza kusoma neno la Mungu kwa wingi, lijawe ndani ya roho zetu, ili tuweze kushinda vita hivi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.